Karibu katika Dondoo za Mlimani TV na mimi ni Lucia Wilbert. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemwapisha Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka pamoja na majaji 21 wa Mahakama Kuu aliowateua siku chache zilizopita. Viongozi hao wameapishwa Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma katika hafla iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma. Nyamka amepokea wadhifa huo kutoka kwa Meja Jenerali Suleimani Mzee ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Mara. Nyamka anakuwa Kamishna Jenerali wa Magereza watano ndani ya miaka 10 akitanguliwa na Joani Minja mwaka 2012 hadi mwaka 2017, Dr. Juma Maleo mwaka 2017 hadi mwaka 2018, Faustini Kasike mwaka 2018 hadi mwaka 2020 na Suleimani Mzee mwaka 2020 hadi mwaka 2022. Mbali na Nyamka, Rais Samia amewapisha majaji 21 kati ya 22 wa Mahakama Kuu aliyowateua Agosti 6. Mahakama ya Hakimu Mkazi Moshi mkoa wa Kilimanjaro imetupilia mbali ombi la upande wa utetezi waliolitoa Agosti 12 wakiomba mahakama hiyo iwaachie huru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabai na wenzake wanne na upelelezi uendelee wakiwa huru. Hakimu mkazi mfawidhi Salome Mshasha amesema kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka wala kibali cha kusikiliza kesi hiyo, hawezi kutoa uamuzi wowote wala kuamuru upande wa mashtaka kuharakisha kesi hiyo na hivyo kutupilia mbali ombi hilo. Naye wakili upande wa mashtaka Sabitina Mcharo ametoa ombi hilo la upande wa utetezi la kuharakisha kesi hiyo na kusema upelelezi utakamilika. Kesi hiyo inayomkabili Sabai na wenzake wanne imeahirishwa tena hadi Septemba 11 mwaka 2022 huku sababu zikitajwa kuwa ni kutokukamilika kwa upelelezi wa shauri hilo. Sabai na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 7 likiwemo kosa la uhujumu uchumi, kuongoza genge la uhalifu pamoja na kujihusisha na vitendo vya rushwa. Kamisa wa sensa ya watu na makazi 2022 Anna Makinda amesema asilimia 93.45 ya kaya zote Tanzania zimehesabiwa hadi kufikia leo Jumatatu ya Agosti 9, 2022. Makinda amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akitoa tathmini ya sensa ya watu na makazi. Aidha, Makinda ametoa mwongozo kwa wananchi ambao watakuwa hawajahesabiwa mpaka kufikia leo jioni kuwa bado wana nafasi ya kuhesabiwa, akitoa utaratibu ikiwemo kwenda kwenye ofisi za serikali za mitaa wanakoishi. Kwa upande mwingine, kamisa wa sensa amesema sensa ya majengo nchini itaanza kesho Jumanne ya Agosti 30, 2020 2022 na itafanyika ndani ya siku 3. Sensa hii itajumuisha kukusanya taarifa za majengo yote na makazi na yasiyo na makazi nchi nzima kwa ajili ya kuboresha sera na kupanga mipango ya kimkakati ya kuboresha sera ya nyumba nchini. Katika anga la kimataifa, Waziri Mkuu wa Japani Fumio Kishida amesema nchi yake itashirikiana kwa karibu na nchi za Afrika katika kukuza uchumi wa nchi hizo. Amesema hayo katika siku ya mwisho ya mkutano wa wawekezaji iliyofanyika nchini Tunisia. Waziri huyo ameahidi pia kwamba Japani itatumia nafasi yake katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hapo mwakani kushinikiza nafasi ya juu ya kudumu ya Afrika ndani ya baraza hilo. Japani imetangaza kitita cha dola za Kimarekani bilioni 30 katika uwekezaji wa miradi ya maendeleo ya Afrika. Rais wa Senegal Macky Sall, ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, aliunga mkono hoja hiyo ya Kishida ya Afrika kuwa na nafasi ya kudumu katika Baraza la Usalama. Mkutano huo umefanyika wakati China, ambayo ni mpinzani wa Japani, ikipanua ushawishi wake barani Afrika. Kunako michezo, mshambuliaji wa Afrika ya Kati mwenye asili ya Kongo Cesar Manzoki mwenye umri wa miaka 25 amejiunga na klabu Dalian Pro ya China akitokea Vipers Sports Club ya Uganda kwa mkataba wa miaka 3. Kwa muda klabu ya Simba ilikuwa ikihusishwa naye kwa muda mrefu kwa kupata saini ya mshambuliaji huyo. Manzoki amejiunga na Dalian Pro ya China kwa ada ya dola za Kimarekani 400,000 sawa na shilingi milioni 932. Manzoki alikuwa mchezaji bora wa Uganda mwaka 2021 2022 na alikuwa pia mfungaji bora wa ligi kuu ya Uganda kwa msimu huo kwa kufunga magoli 18. Mwisho wa Dondoo za Mlimani TV, mimi ni Lucia Wilbert.